Hata kama una mipango mizuri gani ya kupata huo ufanisi, bila morali ya wafanyakazi huwezi kufanya kazi vizuri na hutofikia malengo. Hii ni muhimu sana. Nafikiri Katibu Mkuu pamoja na timu yako, hebu tufanye baadhi ya wakati tuwe na vikao retreat, tukutane tuna wafanyakazi, tukae, tuchukue siku moja off, twendeni tukakae, kila mtu aseme yule ana shida gani, huyu anaionaje wizara inaendaje, tufanyeje ili tuende pamoja. Haya mambo ni muhimu. Wenzetu wanaoweka hii retreat ni jambo zuri na wanalijua faida yake kubwa, lakini kila mtu kama ana shida, morali iko chini na anajifungia chumbani kwake, mwisho atachanganyikiwa bure. Katibu Mkuu, naomba sana sana, hapa ni wawakilishi wachache wa wafanyakazi, naomba sana tufanye retreat, kwa sababu tunasikia mengi huko pembeni. Sasa sio jambo zuri kuwa tunasikia mambo halafu tunaacha. Binadamu ukimpa fursa, akifunguka, akieleza shida yake, then atakuwa amesafisha sana moyo wake na ufanyaji wa kazi utakuwa mkubwa. Mimi nakumbuka nilipokuwa nafanya kazi huko zamani, tulikuwa kwenye idara yetu performance iko chini sana. Tulikuwa tunajadili kwenye vikao performance, mtu anapewa kazi due date hafanyi, anaileta akiambiwa kazi alete Jumanne, analeta Jumatatu. Tukasema hapana, lazima tufanye. Tukafanya hizi retreat na zilitusaidia sana. Na pale tukaletewa kitabu kimoja, nimeshakizungumza sana, Big Boss or Dead Boss. Katika utawala wako utakuwa big boss ama utakuwa dead boss. Siku moja watu watakuheshimu kwamba Mbarawa alikuwa big boss. Siku moja watu watasema Mbarawa alikuwa dead boss. Sasa hapa sote kama viongozi hatutaki tuitwe dead bosses. Tunataka tuitwe big bosses. Na hatutoweza kuitwa big bosses kama hatujaangalia sana wafanyakazi. Kusimama kwangu hapa, utendaji wangu wote, sifa ninazozipata kwa sababu ya wafanyakazi. Kama morali ya wafanyakazi iko chini, performance itakuwa chini kabisa. Obviously, usitegemee kama morali iko chini alafu performance itakuwa juu. Ukimwambia mtu bwana deadline kesho, mtu atakuletea kazi kesho, lakini itakuwa half cooked. Iko hivyo hivyo tu, kwa sababu morali ya watu sio mzuri. Sisi tulio hapa na nyinyi tuna hilo jukumu la kuengage na wafanyakazi wetu. Nimesikia mambo mengi mazuri yanafanywa hapa, wanapewa chai, wanapewa, ni vitu vizuri, kwa nimeviandika, ni vitu vizuri sana. Lakini unawapa watu chai, unawapa maandazi, lakini end of the day morale iko chini. Jiulize why? As a manager, as a leader, jiulize why. Unafanya everything. Sijui kuna staili zao madereva unawapa, kuna hichi, lakini mwisho wa siku bado morale iko chini. Nimetumia muda mwingi kulizungumza hili jambo. Mwenyezi Mungu ametupa hii fursa tuwasaidie wenzetu. Hapa naomba sana Katibu Mkuu pamoja na timu ya management, hili ni letu, tukae mara moja, tuitane tu pahala. Wafanyakazi wote wa pale wizarani samani na wengine, tukakae tu, tutakaa kwa vikundi mbalimbali, tuite watu ambao wana uwezo wa kufundisha mambo hayo, motivation, wazungumze na sisi. Ninaamini tukitoka pale tutakuwa Wizara ya Ujenzi tofauti na tulivyo leo. Naamini Katibu Mkuu tutaifanya hii. Natamani sana. Natamani tuifanye, at least tusikie tu. Mimi natamani tuwasikie tu wafanyakazi wanasemaje. Na pale niko mimi waziri, watakuwa free ya kusema, watasema kile wanachohisi ni sahihi, na sisi tuko pale kwa sababu sote tutafunguka, then tutachukua mawazo yao, tutafanya kazi. Naamini tutakuwa na Wizara ya Ujenzi ambayo ni mzuri zaidi na itakayoweza kufanya ufanisi wa wafanyakazi kwa ufanisi zaidi. La pili ama la tatu, ni wajibu wa kisheria kwa taasisi kuwasilisha michango ya watumishi katika mfuko au mifuko ya hifadhi ya jamii ili kupunguza usumbufu kwa wastaafu na kuepuka adhabu ya tozo. Sote hapa siku moja tutaenda kustaafu, na contribution yetu ya pension funds ni muhimu sana. Kwa vile naomba TANROADS najua wanafanya hivyo, TEMESA na wengine wote, tuwasilishe michango hii kwa wakati. Sababu iko siku na wewe utaenda kustaafu. Utakwenda kule hakuna kitu, utaanza kulalamika. Na katika kipindi kigumu cha binadamu pale umeshastaafu. Kwa sababu kipato kinaondoka, afya inaanza kushuka, kila kitu. Kwa vile hii michango ni muhimu na lazima tuisimamie. Leo tunapata shida nyingi, kuna sijui TAZARA, sijui nani, malalamiko ni mengi. Kwa vile naomba sana tusisubiri mpaka tukaona malalamiko, tufanye kazi sasa hivi, tupeleke michango kwa wakati. La tatu, masharti na vigezo vya utoaji wa muda wa nyongeza extension kwenye utekelezaji wa miradi vizingatiwe. Hii especially kwa TANROADS, TEMESA, TDA, wale wenye miradi lazima tusimamie extension, sababu utafanya mtu utampa extension wakati hastahili, shida ni kubwa, tutapoteza au tunapoteza pesa nyingi za serikali. Mpe mtu extension na lazima ujiridhishe why, kwa nini anahitaji extension. Huwezi tu mtu anakuambia unampa extension bila sababu. Fuata vigezo, na kabla hamjaona, unaona after 1 year, baada ya mwezi mitano sita ataomba extension. Sasa hivi umbane, ili ikiwezekana tuepuke kwa kiasi kubwa kufanya nyongeza kwenye miradi. Extension ni pesa. Kwa hivyo ninaomba sana wale waliopewa majukumu wafanye kila wawezalo kuepukana na extension. Mnatoa extension pale ambapo kuna uhitaji, kwa sababu mradi unashindwa kumalizika, lazima ufanye extension, lakini tuwe na utaratibu wa kutoa warning kila mara. Mradi wako unamaliza after 6 months, hatutotoa extension. After 3 months unampa tena warning. Otherwise ukimwacha tu, hawa wanachukua loophole tu wa kusema okay, naomba extension na najua atapewa. La nne, kufanya ufuatiliaji wa miradi inayotekelezwa na kuwasilisha taarifa kila mwezi. Lazima tufanye ufuatiliaji, na sio tu ukishafanya ufuatiliaji, kila ile weakness unaiona kwenye mradi unamweleza consultant, unamweleza na mkandarasi na una report wizarani. Mtu anapewa kazi ya kwenda kufanya hiyo, kumonitor au ufuatiliaji, anaenda kuona kwamba mradi huu sasa performance yake ni mbaya, lakini ana kimya, sio sahihi. Kwa hivyo naomba wale wanaopata fursa ya ufuatiliaji wafuatilie miradi na watoe ripoti na wasimamie ripoti zao. Aidha, tusisite kuchukua hatua kwa watumishi wasiotimiza wajibu wao. Hiyo ni upande wa watumishi, lakini na sisi tuwafanyie wajibu watumishi, sababu hii inawalenga watumishi tu. Wengine wana mapungufu, lazima tu kwanza mapungufu yapo, tuwasaidie waelewe mapungufu yao ni nini na tuwape fursa ya kujisawahisha. That is a leadership. Unamsaidia mtu anajifunza kutokana na makosa yake, baada ya muda anakuwa kiongozi mzuri na yeye. Kwa hivyo naomba sana tukae na wafanyakazi. Kama unaona mtu ana mapungufu, mwite mfanyakazi, ongea naye, msaidie. Ninaamini sisi sote hapa ni binadamu, tukipewa fursa, tukielezwa athari na hatari zake za mambo tunayofanya, tutakuwa wafanyakazi wazuri. Lakini na sisi kama viongozi tuwe mfano mzuri wa kuigwa na wafanyakazi. Tuongoze kwa mifano, ndio leadership. Tuongoze kwa mifano. Huwezi kuwa kiongozi wewe ukafanya mambo ya ovyo ovyo, sio sahihi. Lakini pia nilitamani na taasisi hizi zifanye vikao vya retreat na wafanyakazi wao. TCA, moja kati ya taasisi zinafanya vizuri, wanafanya vikao kama hivyo. Wanakwenda, wanakaa, wanaita watu wa motivation speakers wengi wanakuja kuwasaidia, wanafanya vizuri. Kwa vile naamini TANROADS, TEMESA na maeneo mengine wakae na wao, wakae na wafanyakazi wao, wapate watu wasaidie kuwafanyia speech mbalimbali au kuelekeza jinsi ya kufanya ufanisi kwa ufanisi zaidi. Naamini tukiwasaidia watafanya vizuri zaidi.